We. Aba. Vipi mnyama? Kitambo sana bwana.
Hebu shika kwanza.
Sasa ni kuna nini huyu mzee, masi vitu ya uongo uongo ndio nimeweka huko. Ah, we bwana na wewe. Vipi sasa siku umenepa mzee?
Hizi njaa zitatuua.
Eh, na kweli zitakuua. Hapo ningekuwa mtu mwingine sababisha kupiga shaba. Ah, si michezo gani hiyo mzee?
Hebu nitoe basi hata chochote.
Chochote kipi? Wewe kwanza inabidi unipe. Hauna chochote huko. Sina lolote mimi. Una wewe una njaa kama mimi.
Sasa ndugu yangu, tatizo na wewe vinguo unabadilisha badilisha sana, hata sijakugundua, nikajua nimeotea.
Eh. Si brand mzee. Najibrand mzee wangu. Hebu twende tukaongea hapo mwanzo, tujue namna gani tunapata pesa mzee wangu. Umesikia? Twende. Se.
Sasa hebu wewe kama kuna uwezekano nipe idea tunapataje hela.
Unajua kupata idea sio rahisi. Sio rahisi. Hapa tufanye kazi tu. Kazi halali. Umesikia?
Kazi halali kazi gani?
Sasa sikia. Unajua manyumba mengi yanataka, unajaza sana taka. Afu wabebaji hamna. Tuanze kubeba taka ndugu yangu. Wewe unaonaje?
Kubeba
Taka kwenye majumba huko.
hiyo idea, lakini nimepata idea kwenye idea hiyo.
Unafanyaje?
Unajua kuna watu wengine kwenye taka wabishi. Unaweza kukuta mtu taka anajaza miezi mitatu. Ukisema tusubiri mtu ajaze taka miezi mitatu tunaweza tusile.
Huo hakika.
Tutafute takataka zetu. Sawa. Hizo kwenye kila nyumba. Wewe unaenda unadumbukiza, mimi nakuja kama afisa nini au maafisa afya.
Bibi afya, unakuja kama bibi afya.
Sio bibi sasa.
Eh.
Nakuwa kama babu afya.
Ah, bwana afya.
Bwana afya.
Eh.
Naona hiyo ni idea nzuri.
Nyama mzee. Nige basi.
Hapa tunatandaza taka, kila nyumba lazima iwe na taka.
Kila nyumba, afu umesikia?
Na kila nyumba lazima tusafishe.
Sasa inabidi ubadilike sasa, usiende hivyo.
Tafuta takataka, mimi nikatafute kidogo kanguo ka kiafya.
Unyama.
Odi. Odi. Nakuomba nje hapa.
Mheshimiwa. Ate karibu sana bwana. Samahani bwana. Tulikuwa tunapika pika hapo mara moja. Najua wife amesafiri. Ase mkuu. Salamu alaykum bwana.
No.
Sawa.
Siwezi kuwa rafiki na mtu anayehifadhi uchafu hapo. Mimi ni Mr.
Sasa
Thompson kutoka sekta ya afya.
ndio.
Labda niende moja kwa moja kwenye mada. Fine kwa takataka kama hizi ni 1,000,000 au miezi 6 jela.
Sasa mheshimiwa, sawa, lakini hii takataka zingine hizi hazikuwepo.
Naomba majina yako. Unaitwa?
Naitwa Juma Mselemu.
Juma Mselemu.
Lakini huu mtaa mzima unajua kama Mselemu, Ostazi Mselemu, ndio anajua mtaa mzima huu.
Juma Mselemu.
Maarufu sana.
Wewe ndo umejikita kwenye kuweka taka, si ndio?
Hapana, sio hivyo mkuu.
Kijana?
Sio hivyo.
Njoo. Nisikilize. Sawa? Huyu kijana chukua taka hizo. Huyu kijana ni mbeba taka, si ndio?
Sasa
Utampa shilingi 20,000.
jamani, jamani.
Sitaki hata mia yako. Sitaki hata mia yako.
Sasa si ndio 20,000 ni
Nisikilize, sitaki hata shilingi 10 yako. Sawa? Usiamkawi kuweka maneno sijui wizara imefanyaje, imechukua hela yangu, imechukua no.
Mpe kijana wa usafi akatupe hizi taka.
Sawa, lakini nitaka kusema hivi.
Ti suruti, ti ti
Wewe usibishie serikali.
Naelewa, lakini sasa taka zingine mimi sikuweka jamani.
Mpe. Hiyo ni kwa usalama wako.
Nimezikuta tu hizi nje.
Mimi endeleeni.
I say. Kwa hiyo wizara imeleta taka hapa, si ndio?
Amnihusu mimi.
Ah, naelewa, lakini sasa basi sasa sikieni.
Nyumba yako namba ngapi?
Namba 5.
Haya.
Basi fanyeni hivi.
Mpe hela huyo bwana.
Ngoja.
I say.
Basi hata 5,000.
Hem, ngoja nipige basi hii simu.
Basi mkurugenzi, kuna kateni hapa.
Nimekwambia mpe shingapi?
Teni ipo mkurugenzi.
Nimekwambia mpe shingapi?
Teni.
Ngoja nipige simu ili tusionekane tunasumbuana.
Anasema 20,000.
Nimekwambia shingapi?
20,000. Sasa
Hebu mpe bwana, kuna nyumba ngapi hapa I say?
jamani.
Watu wabishi. Unabishia hadi serikali?
Hapana bana, hapana, siwezi.
Mimi nakujua.
Au
Ah, nakujua vipi? Wewe nani kwanza?
Mimi nakufahamu.
Wewe nani kaka? Wewe kaka.
nani?
Sasa naomba ujikomiti mwenyewe hapa kwamba hautarudia, si ndio?
Mimi sio mwekaji taka kabisa, ni mataka haya, hizi taka mimi sikuweka hizi.
Haya, Juma Mselemo.
Mselemo mtaa mzima unanijua huo.
Haya, Mselemo anasema hatorudia. Hatorudia
Kutupa taka tena nje.
Akirudia sheria ifate mkondo.
Tutazungumza tu kama hivi tulivyofanya, mimi sina shida.
Ifate mkondo. Mimi sitaki hata shilingi 10 yako. Serikali ipo kwa ajili yenu.
Sasa
Haya, mimi nilikuwepo bwana.
nashukuru sana.
Haya.
Bye mkurugenzi.
Mr. Thompson.
Okay, Thompson eh?
Thompson.
Sawa, asante sana.
Mzee.
Kuna 10,000 iko bado?
Ipo. Shika hiyo. Umeshiba sana nini? Mzee kushika tabu.
Hapa sasa ndugu yangu. Unajua huko mtaani wananiiteje?
Nani tena anakuita mzee?
Mr. Thompson.
Thompson.
Mtu wa wizarani.
Wizara ya Afya na Mazingira.
Sasa tusikilizane. Kama una mtu wako wa uhakika lakini anauza viwanja, mbona tutafutia hata eka 2. Baada ya wiki hii tu ikiisha, unampa hela yake.
Kwa viwanja, si ndio? Alafu unajua tuitafuta usafiri sasa.
Usafiri bwana, vitu vya mwisho hivyo sasa hizi pa kukaa kwanza.
Ah, kukaa wapi mzee? Utaenda site na nilipa miguu ndugu yangu.
Alafu tusiuweke sasa, jua linataka kuzama hapa. Twende tukapige hela, tutapumzika usiku.
Ya basi malizia hapo dakika 2 tumalizie. Twende basi. La haula. Hapo mzee umenitelekezea hii. Nini?
Beba mizigo hiyo tangulia bwana, beba mizigo tangulia, acha uvivu.
Umenitelekezea sana hii.
Beba mizigo tangulia, ondoke hapa. Ili chukua utalichanganya umo umo. Why?
Sawa Mr. Thompson.
Mr. Thompson.
Thompson.
Mimi niende moja kwa moja kwenye kilichotuleta. Usione tumekuja kwa hasira hivi, tunakerwa sana na tatizo la uchafu.
Sawa sawa.
Na kwako inaonekana limekisiri sana. Ushanifahamu? Kama unavyoona takataka zile. Anyway, naitwa Mr. Thompson kutoka Wizara ya Mambo ya Usafi, yani afya kiujumla. Sawa? Nyumba yako kulikuwa na mifuko miwili pale tumeweka no.
Allah. Allah.
Kulikuwa na mifuko miwili pale mnawekea uchafu, nadhani umekisiri, mifuko ni mingi. Sawa? Kwa hiyo bila kupepesa macho, tumekuwa tunalindana muda mrefu hatujapita hapa.
Sahihi.
Utampa huyu kijana shilingi 20,000 kwa ajili ya kuzitokomeza zile takataka pale.
Sawa. Samahani, ningependa kujua kitu kimoja pia. Mimi naitwa Mr. Robert, niko Wizara ya Afya, ofisi ya Posta pale.
Ndio.
Sasa kwa sababu na nyinyi mmekuja na tunafanya kazi moja, ningependa tutambuane kwa pamoja then tuendelee kuendelea kupambania hili swala, kwa sababu sasa hivi nyumba nyingi zimekuwa na tatizo la uchafu.
Wewe pale ni mgeni?
Hapana, mimi ni mkurugenzi pale kwa zaidi ya miaka 6 sasa.
Basi kumbe tuko wengi pale, ndio maana hatufahamiani.
Kabisa kabisa, ya. Ni tupo wengi, ndio maana natamani kuwajua nyinyi mnatoka kwa Mr. Dominic kule au mko hapa kwa Jackson au mpo huku kwa Madam Irene?
Hapa tusipokaza hatuondoki na hela hapa. Wengi wanajifanyaga wajanja wajanja, sawa? Weka sura ngumu, tuweke sura ngumu ya kazi. Mkuu.
Naam.
Wewe uwe mwenzetu usiwe mwenzetu.
Naam.
Sawa? Hapa niongee kishujaa. Pale kulikuwa na mifuko miwili ya taka, tena mmoja ulikuwa wa kijani, si ndio? Si ndio?
Sawa sawa.
Sawa?
Kuuliza mwenzio, jaribu Jaribu wewe
Si ndio? Tunaomba mpatie kijana shilingi 20,000 ili tusije tukasumbuana. Hii ni kwa ajili ya kukulinda wewe na mazingira yako. Hatupati hata shilingi 10 yako. Mimi sitaki hata hela hiyo. Sawa? Huyu ni mwokota taka yuko tu, sawa, mtaani. Kwa hiyo mpe shilingi 20,000 tumalize hii, tufunge mjadala huu.
Basi mimi nimewaelewa vizuri, ndio maana nikasema tutambuane, ila kwa sababu leo ni Jumamosi na hatufanyi kazi siku za Jumamosi. Kwa hiyo nilitamani kuuliza kwanza kama kuna operation inaendelea siku ya leo, ili nijue kama tunaweza kujumuika kwa pamoja. Na mimi swala la takataka sijakataa, lakini takataka huwa situnzi pale, huwa natunza nyuma ya nyumba yangu kule. Kwa hiyo sasa sielewi ni takataka zipi mnazisemea.
Wewe taka umetupa wapi na?
Pale pale, mbona utatupa hapo nyumba? Mifuko miwili, moja ya kijani.
Mimi nashindwa kukaza taka hazionekani.
Kaza hela nao huyo, simuona ana tumbo kubwa kile hela nao. Usibishe. Afisa kashasema taka zipo.
Anyway, mkuu, hem tusisumbuane basi. Hii tunafanya kwa ajili yenu. Yaani tunapata mpaka uchungu. Sio sisi, ni watu waishi vizuri, ushanielewa? Mimi sipati hata 100 mpaka natoka jasho kiasi hiki. Sipati hata shilingi 10, nakwambia fanya utaratibu, tugee 20,000 mpe huyu kijana, sawa? Mimi sichukui hata
Sasa siwezi kutoa pesa kwa sababu mimi taka pale sizioni.
Sasa taka ziko wapi na ulirusha eti taka wewe unakuwa unaweka pale takataka. Taka mifuko iko miwili. Basi tugee mifuko yetu.
Mimi tusikilizane kidogo. Mimi pia ni kiongozi na pia viongozi tunahitaji kuwajibishwa kwenye makosa yote. Cha kwanza nimesema tunafanya kazi sehemu moja, lakini sijawatambua mpaka sasa hivi. Lakini kingine mnahitaji fine, si ndio maana yake?
No, sijasema fine.
Fine. Lakini hakuna yoyote
Sikiliza, sikiliza.
Hela usafirishaji.
Ni kama unarudisha kwa jamii ambayo ni huyu ambaye anajitolea yeye kufanya usafi.
Usafiri tu.
Mimi hata 100 yako haiendi wizara.
Inaenda 20,000.
No. Ya huyu mimi nimekwambia mimi kama huyu si mimi
Basi sawa, hakuna neno, hakuna neno.
Kaka nakufahamu.
Nimewaelewa. Nimewaelewa, nimewaelewa.
Njoo kiongozi.
Wewe nenda bwana.
Wewe ndo afisa, wewe ndo afisa, nenda.
Afu kama nakaza mwenyewe rafiki yangu.
Ah, wewe ndo afisa, nenda, wewe nenda. Kaza wewe, kaza wewe nenda.
Ase! Wai basi kidogo.
Afisa keke kule.
Hii kazi tukitoboa 20,000 unakula 5,000 tu.
Acha ujinga wako. Idea nilitoa mimi.
Wewe stop hapo. Ha! Makosa mawili. Kosa la kwanza ni kuficha taka. La pili kuwa na taka. Na taka unazificha zinakuwa kama taka mwili.
Kwa hiyo
Matatu.
wewe uliyeficha taka tumboni unahisi una makosa?
Tugee yule 20,000, eti tugee mgee yule.
Sasa sikiliza kitu kimoja. By the way, nimekuuliza hizi taka wewe mwenyewe unaweza ukashangaa zimefikaje. Kwa nini mnatupa taka kwenye nyumba za watu?
Usitujumuishe. Angalia unaongea na nani na nani anaweza kutupa taka.
Hizi taka zina shida gani kuwepo kwenye gari?
Unamgea kijana 20,000 tuondoke tukaendelea na majukumu mengine ya serikali.
Sasa tusikilizane kitu kimoja. Nimekuuliza pale unatoka wapi, umeshindwa kuniambia. Sasa ngoja dakika moja hapa.
Mr. nani, nyumba namba ngapi?
Naitwa Mr. Robert.
Nyumba namba ngapi?
16. Naam Jackson. Samani, ofisini kwako hapo kuna mtu anaitwa nani? Nani unaitwa?
Thompson.
Ofisini kwako hapo kuna mtu anaitwa Thompson. Hapo kwa Madam Irene pia.
Mwambie sio mwenyeji sana.
Kiujumla ofisi nzima hakuna Thompson. Pia kuna operation yoyote leo ya kukusanya taka kwenye majumbani? Kwa ajili ya naam, kwa ajili ya kulipisha fine kwenye nyumba za watu. Hakuna, mmesitisha. Basi nikuombe kitu kimoja. Naomba niagizie vijana wawili waje hapa nyumbani kwangu, hao askari ambao tunakuwepo nao hapa. Hapa hapa kwangu. Nashukuru Yesu. Sasa
Sasa kiongozi, mimi naomba
nilitamani kitu kimoja. Wakati nimesema mimi na wewe tunafanya kitu kimoja au vitu ambavyo vinalandana. Kwa hiyo mimi pia napenda kuona nyumba zinakuwa safi. Kwa hiyo nimeita vijana wawili muwe nao kwa ajili ya kushirikiana kusisitiza hiki.
Ndio maana mimi nimesemeje? Kwa sababu wewe kumbe uko kwenye sekta kabisa.
Na wewe pia uko kwenye sekta.
Ndio nasema wewe si upo kwenye sekta?
Tupo wote.
Sasa hizi taka maanake ziko sehemu tu salama.
Tupo wote kwenye, mimi na wewe tuko sekta moja.
Sisi
Labda ndugu yangu pale sijajua yeye pia kama yuko, ila tunamalizana hapa. Pia wewe njoo njoo njoo. Kwa hiyo wewe na yule tutaungana na mimi nao vijana wawili kwa ajili ya kukamata taka.
ndio nikasemaje?
Sawa?
Kwa sababu kama taka ziko sehemu salama, sisi ngoja tukaendelee na majukumu mengine.
Wala usijali, usijali. Come on.
Sema yule Anita mzee, yule Anita anazingua sana. Anita.
Kaka, wale ni wachangisha michango wa kijiji.
Oh.
Utasikia sio hela ya taka, sio hela ya nini, tucheze.
Ameshika daftari, kashika daftari.
Jamani, jamani.
Mwana
Vipi tena? Mbona mnajificha?
Kiongozi, hatuwezi kujificha, maendeleo ni ya mtaa wetu na sisi wote ni wana maendeleo. Tujifiche ili iweje bwana?
ametuona wapi? Tungejificha asingetuona bana.
Sasa mbona mnachungulia chungulia?
Nasema hivyo.
Jamani, mchango.
Kwa nini tena?
Msiba, mtoto mdogo amefariki.
Anaitwa nani bana?
Ni mtoto mchanga.
Hapo sasa ndo unajua nilijua mambo haya sijui mchango wa taka sijui nini. Kumbe tumeondokewa.
Eh.
Hizo hela zote ni za mchango.
Ndio za mchango.
Shingapi? Shingapi?
Mpaka sasa hivi hapa nimepata 150,000.
Mtoto ana umri gani?
Alikuwa na siku moja.
Siku moja.
Siku moja.
Kuna kitu umekielewa kweli? Kuna kitu unanielewa?
Bado sikuelewa.
Hapo hivyo huyo ni mtoto wa siku hii laki na
Moja. Nusu.
manake mpaka jioni unaweza kukuta 200,000, 300 mpaka 4.
Jamani.
Tunakuja mzee, tunakuja mtaalamu kidogo tu.
Dakika moja mzee.
Hapo kuna kitu kinaingia kichwani.
Nimeanza kuelewa.
Sawa. Ngoja aondoke afu nikupe mchongo. Mkuu, tulikuwa tuna discuss hapa tujue tunachangieje hiyo hela yako.
Sawa.
Kwa sababu msiba wako, msiba wa huyu, msiba wa
Wa kwangu, ya wakoti.
Wetu sote.
duniani tuna
Pita.
Tunapita.
basi nadhani umenielewa. Naomba pia hapa upite, sawa? Ukamalizie kuchangisha kule, sawa?
Sawa.
Alafu sisi sasa mimi na huyu naomba utukute hapa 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 hapa.
Mimi nilikuwa napendekeza. Kwa sababu naenda kule chini, naweza nikachelewa chelewa kidogo. Mngenipa hata sasa hivi.
Ndio tumesema sisi tuna muda, wewe vumilia. Pita lakini utatukuta hapa hapa. Jamani, hutuamini tena?
Ile
Na naamini.
Eh? Sisi tunataka tujitutumue, tusichange kizembe. Hivi tukukupa saa hizi, tukukupa huu jelo, tunaonekana tunazalilisha hapa, majina yote yameanzia 2000.
Inaweza
Ndio tunakwambia pita, rudi.
nenda kwa Maamina pale, unamchelewa yule, unachelewa leo Ijumaa lazima akaswali. Nenda faster.
Pita, rudi hapa, unapitia hela hapa.
Kwa nitawakuta hapa.
Hapo ndugu yangu, wewe umetukuta wapi?
Mimi siongei tena.
Basi sawa jamani.
Sasa
Lakini mkumbuke jamani, mtoto alikuwa ni mchanga.
msiba wa kwetu wote. Sawa. Inauma.
Basi sawa.
Watu wanaua hadi malaika. Sio mtoto mdogo kabisa. Unaona mwenzangu kasha nanilii huko.
Kuna kitu umeelewa?
Mimi nimeelewa kuna hela tu.
Twende kwanza kivulini pale. Twende kivulini, alafu nikuelekeze mchongo. Naomba niachie mimi njoo. Twende. Oya. Oya.
Vipi mzee?
Umeelewa mchezo kweli wewe?
Sijaelewa.
Wewe ndo unakaaga kizembe mwanangu. Wewe uelewi hata nimekuitia nini?
Mimi kweli mzembe. Wewe uniambia baadaye tutaongea. Tuongee sasa. Wewe nieleweshe nini?
Ndugu yangu. Kile umeona daftari la mshikaji pale?
Umeona daftari?
Kale ni katoto kachanga. Ana 150,000 asubuhi hii tu.
Hapa alisema siku hii siku moja. Kamezaliwa siku moja kaondoka.
Sisi sasa tutafute mtu tumpigie hela, sawa? Hata kama hatumjui, wewe ingia mtandaoni, download picha, unanielewa? Huyo huyo tunasema amefariki, tunapita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, tunachangisha.
Sikiliza, yule jamaa alivyokuwa mjinga alikuwa hana picha.
Ndio ninachokuambia sasa.
Sisi tunachukua picha.
Kingine, majukumu mengine, wewe utakuwa unalia, mimi ndo nitakuwa nachangisha.
Yeah.
Sawa? Kwa sababu
Wewe bwana kushika hela nawe bwana, wewe kila lile yenyewe ndio unataka ushike. Bwana wewe kushika.
basi tuache, unajua? Tuache basi.
So sasa tuache, tutakula nini sasa? Tutakula nini? Wewe una hakika kula jioni, una hakika kula jioni.
Tuache.
Sasa.
Maana mimi nakupa dili tena unaona kama mjinga.
Sikiliza basi, sikiliza bwana. Umesikia chief? Wewe ndio engineer, sawa?
Sasa fanya kitu kimoja, tusiuweke hapa, sawa?
Sawa.
Ka download picha yoyote, hata ukikuta picha ya mtu wewe niletee, cha muhimu uje na picha.
Picha yoyote ile, si
Picha strong, sawa? Mimi naenda kuchukua kidaftari, sawa? Nachukua peni, navaa vizuri, tunaanza kupita nyumba kwa nyumba. Hatuwezi tukaa kila siku maskini bwana.
Utasikia. Naomba buku hapo ya kudownload.
Kaka kajiongeze bwana, buku la nini wewe unaenda kumuomba hata mtu akuachie hotspot huko. Wewe cha muhimu nimekwambia njoo na picha. Sawa? Tena tukutane pale juu, tusiuweke hapa, twende. Maana tunaweza tukakaa hapa kizembe.
Daddy.
Sikia, subiri sasa kwanza mtu atoke ndo unalia. Utanililia mimi tena ndugu.
Bwana, leo unachosha bwana.
Subiri mtu akitoka ndo unaweka na vibe la kulia.
Sawa mzee, una masheti mengi nawe bwana. Mimi kufanya kazi nawe bwana. Mimi tenda kwa hali.
Unatisha lakini unatisha. Kwa mtu akija ndo unalia. Sio hatujafanikiwa mtu kutoka hapa. Wewe unalia tena.
Sawa, nimekuelewa.
Watu
Sema kuna jua hapa. Jua limezidi sana.
Jamani, vipi mnaona mmepiga sana hodi. Ni vipi yani?
bwana
Hebu ndugu yangu acha kulia basi. Unalia shida nini?
Ndugu yangu, kama unavyoona mtu mzima akilia basi kuna jambo.
Punguza basi kulia ndugu yangu. Hata mimi mwenyewe pia kulia naweza. Au nianze kulia na mimi hapa mnione?
No, naomba nisikilize mimi. Naomba unisikilize mimi.
Sawa.
Mimi niende haraka haraka. Sawa. Tuko na majonzi lakini acha nijikaze. Sawa. Naitwa Mr. Thompson, ni mkazi wa mtaa huu. Ndugu yangu huyu amefiwa na baba yake mzazi ambaye unamuona kwenye picha hapo.
Yaani sijakuelewa. Huyu na ndevu zote huyu ndo babake?
Nyumba namba.
Samani bwana Mr. Thompson. Nakuuliza huyu mwenye ndevu, huyu ndo babake?
Geuza hivi, naona umegeuza marehemu tena. Marehemu umemweka kichwa chini miguu juu. Labda nikufafanulie hapa, hata mimi ningekuwa ni wewe ningepata huu mkanganyiko. Huyu ni mzee wake, lakini alipiga picha miaka ya nyuma kidogo akiwa kijana.
Alipiga picha kati naona kabisa nani huyu saa hiyo alovaa ni brand new kabisa huyu baba gani mwaka gani? Hii picha ya mwaka gani nataka nijue.
Sasa mimi ninasemaje? Watu tuna majonzi. Tukianza kufuatilia mzee wetu alichukua saa wapi, alikuwa anafanya shughuli gani, ni kutuongezea machungu.
Nichungulie mara ya mwisho.
Basi sawa, kwa sababu sisi wote ni binadamu, si ndio? Kwa kweli mimi nitajitolea. Nimegonga sana geti hapa. Sawa, nitajitolea mimi.
Laki?
Sio laki, nitachangia mchele kilo 3.
Jamani, mchele wa nini sasa?
Si lazima kwenye msiba watu wale.
Jamani, sisi tumekwambia tunataka kufungua mgahawa labda. Tumekwambia tumefiwa. Haya, wewe unatuambia issue ya mchele ya nini?
Basi sio kesi. Kwa sababu haya ni maisha. Dunia tunapita, si ndio?
Samani jina.
Hata hisia za wafiwa.
Andika weja. Sisi sote ni binadamu. Sawa? Sisi sote ni binadamu. Na duniani tunapita.
Mfute machozi, mfute machozi.
Sawa, hamna shida.
Ngoja.
Tulia, mbona una haraka haraka? Wewe umefiwa kweli wewe?
Mfute machozi.
Sisi sote ni binadamu, sawa?
Baba mbondoka tunanyanyasika.
Na kama ni binadamu,
Alafu hii naona inakatisha watu tamaa. Ngoja tuandike hapa mwaka wa hii.
Na kama ni binadamu, sawa? Lazima tuangaliane.
Tuweke ilikuwa mwaka 80.
Kwa sababu leo
kipindi kijana ndio hapa alikupata.
Kesho kwangu, si ndio? Lazima tuangaliane kwa kweli.
Mpe tu hiyo elfu ngapi yote na nini?
Sawa. Hamna shida. Unasema hivi, toa ulichonacho, Mungu atakubariki huko milele mbinguni. Sawa. Sasa mimi nadhani labda kama naweza nikawaacha, msiba utakuwa maeneo gani?
Blaza, mbona tunakuheshimu lakini unatuzalilisha kwenye majonzi?
Tunapangiana tena cha kutoa.
Amefiwa na mzee wake mzazi.
Tunapangiana, nimekuuliza cha kutoa.
Amefiwa na baba 2000 kweli baba. Angekuwa ni mtoto wake.
Sawa, hamna shida. Hamna shida. Sawa. Hebu lete hiyo 2000.
Hebu kuwa na aibu kidogo. Sawa, kuwa na aibu kidogo.
Naona
ndugu yangu
tunalazimishana kutoa michango aliyokuwa.
Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Nini?
Ndugu yangu. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Huu mtaa hatuna upumbavu huu wa kuvumiliana kwenye matatizo. Mtu mwenzako anavyoondokewa na mtu, wewe ni mgeni hapa. Maana tutoke sasa.
Sasa naona kama mnanitisha vile.
twende kisheria. Twende kisheria.
Basi sawa, hamna shida. Naona mnakaza kama hamjafiwa vile. Haya basi, shika. Haya, iya.
Mpe huyu.
Nimpe huyu nikupe wewe.
Mpe tu, mimi nitaandika hapa weje 20,000.
Na so nifike pale tena mnaniwekea nyama mbili. Nimetoa hela kubwa. Hapo si sawa?
Baba.
Wala Basi.
Pole ndugu yangu. Pole.
Baba.
Basi.
Asante sana.
Baba.
Basi. Basi kafika mbali na wewe. Ah. Mpaka unataka kuniziba masikio mwanangu.
Zikaanza kulia mwanangu. Mimi naofuata mimi naandika.
Utanipasua masikio. Haya, tuame nyumba, tuame nyumba.
Nafanya Twende pale kwa kuna nandi kibanda kimoja kiko pale nikiona pale.
Twende.
Naomba na nini kwanza? Naomba.
Anakuambia Mwenyezi Mungu amtupi mja wake.
Unajazia sana mzee.
Oh, kuna mtu anakuja, kuna mtu. Nakutania bwana, leta na nini? Hapo nimekukubali mzee.
Bwana huu afu na umezidi kazi za watu hizi.
Umejaa kwenye script wanasema.
Kazi za watu.
Weka mzee, weka mzee. Hapo fresh. Nasema nini? Wewe jamaa una akili sana. Mimi nilikuwa sifikiri kama anaweza katupa hela hivi.
Wanapokuambia mjini mipango, huo unaelewa. Chape surprise hapo.
Unajua nini? Kwa unajua.
Mama Ana. Lete walinyama hapa, utampa Edi hapa, mimi nitamlipia. Haya.
Nyama.
Sio jeuri, hii ni kiburi ya hela.
Dogo, tunashindana hela. Tom, tunashindana hela. Wewe mpigia maana eh? Nimpigie nani yule? Mpemba, vipi? Sasa naweza nikapata matikiti mawili. Njoo mchape kijana wangu. Mawili ya kuiva.
Ngoja nikuone.
Sasa. Huyo ni Mpemba, matikiti haya.
Dalali, dalali. Haya. Dalali. Naomba tutafutie frame mbili. Kesho nakuja na mshikaji wangu hapo. Tunataka kufungua biashara moja kubwa. Frame za kuunganisha zile, tutengeneze hata kayadi tuanze kuuza magari. Ona ubilionea huko mikononi mwetu ni sisi tu. Sasa wewe tusiuweke hapa. Sawa?
Tuweke wapi?
Tusiuweke, tuko nje ya muda. Tuingie kazini, beba picha hii.
Jala mzee.
Ah, okay.
Jala fungua.
Tutakulaga tunatembea. Beba twende, beba picha twende. Tuko nje ya muda ndugu yangu.
Sasa tunafuata wapi? Kwenye kile kibanda eh?
Tuanzie kibanda cha hapo nyuma hapo. Ah! Maisha matamu.
Tomsomo hata usemi. Shika usije ukasahau maana.
Maisha matamu. Ah, Thompson hata usemi. Alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
Msiba wa katoto ndo umeleta do.
God have mercy upon us.
Jamani, jikazeni, poleni.
Nakufuata na mimi baba, nakufuata na mimi nakufuata.
Jamani, poleni. Ndugu zangu.
Hatujapoa.
Nini tena shida nini jamani?
Hatujapoa.
Dadi. Dadi kaondoka.
Wewe lia mimi nitoe maelekezo.
Haya. Dadi no.
Basi taratibu taratibu.
Dongo,
Nini jamani, jamani. Poleni kwanza. Haya matatizo ni ya kwetu wote. Hebu pigeni, njoni, pigeni magoti niwaombee. Pigeni magoti niwaombee. Pigeni magoti niwaombee. Unajua haya maumivu.
Sio maombi.
Eh?
Tumefiwa.
Sina nguvu. Sina nguvu mimi natetemeka.
Jikaze, jikaze.
Ngoja nijikaze kwa ajili yako.
Mimi naona mmenyamaza ili
Wewe ni mtoto wa kiume, jikaze. Jikaze.
Jikazeni.
Na mimi niambia nijikaze.
Wewe mfiwa, naomba uendelee.
Haya.
Naitwa Mr. Thompson. Ni mtu wa kuchangisha mchango wa msiba wa ndugu yetu hapa, amefiwa na baba yake mzazi.
Yupi?
Baba pressure.
Yaani baba, yaani
Baba pressure.
Yaani wewe. Hebu acheni.
Baba ungeenda. Ningeenda mimi ubaki wewe baba. Wadogo zangu wataelewa.
Aliyekufa ni nani?
Naomba usikufuru.
Aliyekufa ni nani?
Baba.
Mzee wake huyu ambaye tuko naye hapa, ndo picha yake hii, ni baba yake mzazi huyu.
Anko Anje bwana, unawafanyaje?
Mimi sijawapiga.
Mimi nikajua tayari kumeshatokea nani huko.
Hebu acha ujinga wewe. Wewe hebu acha ujinga. Wewe hebu acha ujinga. Wewe.
Sina nguvu.
Hebu acha ujinga bana.
Kwanza ngoja basi kwanza.
Umewafanyaje?
Hivi macho yangu au ninaota? Ndugu yangu tumeonana wapi? Mbona mimi ndo nimechelewa?
Hebu subiri, hebu nyama wewe usitaki kujifanya nani mwehu. Mimi mwenyewe ni mwehu.
Ndugu yangu, hebu ngoja bwana, mimi binadamu.
Yaani hapa nimekaa huko, umesikia, nimekaa huko ndani.
Naomba mkono wako.
Ah, sina. Nimekaa huko ndani. Nasikia sijui unatetemeka, nikajua umeshua amesha.
Mimi mwenyewe walipokuja nikajua ni watu wa maombi, lakini kuna kitu kimenishangaza hapa sikielewi.
Bwana.
Hebu geuze hiyo picha, hebu samani geuze hiyo picha.
Ah ah.
Nani huyo?
Huyu unisikilize, ngoja tuende kwenye mada.
Yaani huyo.
Ndio maana nikasema ni wale watu wanao wanatengeneza picha mbao.
Baba,
Picha mbao wapi? Jongeze huyu ana kitabu tu anachangisha msiba. Huyu anajiliza, huyo ni babake, huyo ni babake.
Amna, sikilize kweli, sikilize.
Wewe unamzaa, ulimzaa huyu kama una mtoto nje useme.
Ngoja utamuonea mfiwa, acha mimi nitoe maelekezo.
Maelekezo gani?
Baba anateseka.
Naomba usipanic.
Wewe niache. Huyu anajifanya
Huyu amefiwa na mzee wake. Sawa? Babake mzazi. Ndio maana tunasema twende moja kwa moja kwenye mada. Watu wako msibani, tumewaweka pale juani, maskini ya Mungu, hawana hata kakinywaji. Ninapokuambia hivi, wapo kina mama, wako watoto, wako wanalia pale. Sawa? Mimi na babu yake huyu nilikuwa nasema chochote mlichobarikiwa, sawa, kiwe juu ya laki ni nyinyi. Unanielewa? Kiwe chini ya laki mbili
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hiyo hela mnaenda kuwafaidisha hao waliokuja msibani au mnataka mkatumie nyie?
Bwana Chadi ndugu yangu.
Samahani, naomba jina, naomba jina.
Ngoja kwanza, ngoja tuwatie moyo.
Hiyo picha ya nani? Tutie moyo wa nini?
Ngoja tuwatie moyo. Huyu kama mfiwa ndo anatakiwa yapewe hela kwa ajili ya nani.
Apumzike.
Sasa mfiwa tena anatembea yeye ndo anachangisha hela.
Nyinyi tu wenyewe hapo
Vijana wadogo.
Au umefiwa na wewe?
Mmeshindwa kuelewana.
Hamna vijana.
Ngoja, au mmefiwa wote?
Hebu subirini. Nyinyi tu wenyewe ramani yenu ni mbovu. Huyu ndo huyu.
Eh?
Yaani huyu mnaomuona huyu ni mjomba wangu huyu Chadi. Yaani nyinyi tu wenyewe yani plani zenu zimeshindwa kuelewana. Huyo ndo huyu hapa.
Haya.
Hebu ngoja.
Eh, nani wewe?
Haya.
Wewe usijifanye uone bana. Picha umetembea nayo.
Hizi picha nimepiga siku moja zote hizi. Umeona? Rangi moja.
Shikilia kwanza,
Sio, ishikilie kwanza, ishikilie kwanza kitu gani?
Wewe nimekwambia ukadownload picha, umedownload picha ya mtoto wa mtaani tena hapa.
Ah bwana, mimi nimetoa pale pale station bwana.
Sasa ndugu yangu hivi wewe
Mambo yako ya WhatsApp haya.
Tutakuja sasa.
Instagram.
Hebu nisikilize.
Walifanya Walichofanya ni
Tujikaze, sawa? Jikaze, geuza picha.
Sasa hapa cha kufanya.
Geuza, geuza lako.
Kimbia kafunge.
Geuza lako.
Eh, wewe subiri.
Geuza lako.
Kimbia kafunge geti kule.
Sawa. Okay, ndugu zetu, sawa?
Ehe.
Mimi niende moja kwa moja, sawa?
Eh,
Mtu ukifiwa ukakamavu huko pale pale.
sawa.
Baba alikuwa na mtoto wa nje.
Nimesema naitwa Mr. Nani Thompson. Sawa?
Binadamu kufanana.
Sasa jamani, eti majina mtu anajiandika tena. Hapo anaandikaga vitu vya msingi,
Ndio nasema nimeomba majina yenu mmekataa.
Sasa majina ya nini unachangisha?
Naandika hela mbele ya
Naitwa Chadi, huyu anaitwa nani? Mtumishi
Chadi 150,000.
Sasa 150,000 umepewa. Unaiandika umepewa. Hawa wasitoke, ngoja nikafunge geti. Ngoja nikafunge geti.